Kiumbe mauti. Watu wengi hudhani kwamba mauti ni tukio linalotokea mara moja kumpata mtu atokwe na uhai kwa njia ya kifo. Ukweli ni kwamba kibiblia inaonyesha wazi mauti hufuatana na mtu na kumuinda kwa muda mrefu. Nukta. Ni kiumbe chenye uwezo wa kufanya mengi katika kukutafuta. Nukta. Kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 8. Fungua semi. Nikaona mkato, na tazama mkato, farasi wa rangi ya kijivujivu mkato, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti mkato, na kuzimu akafuatana naye. Nukta. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi mkato, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Funga semi nukta.
Watu wengi huzani kwamba mauti ni tukio linalotokea mara moja kumpata mtu atokwe na uhai kwa njia ya kifo.
Ndio. Yes. Amina. Yes.
Mauti inapokuja kwa mtu, kifo kinapotokea kwa mtu, akijatokea kwa ghafla, ili kifo kilishaandaliwa, kilishakusudiwa, kilishatengenezwa.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. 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 Ndio.
Manake unapotembea, unapolala, unapokula, unapofanya jambo lolote, hii mauti ilishaanza kukufuatilia, ilishaanza kupigana na wewe.
Amina. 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 Ndio. Kabisa. Kabisa.
Kadri unapotembea, kadri unapoendelea kusofika, hii mauti inaendelea kusogea, hii mauti inaendelea kukusogelea.
Ndio. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Inapokuja kukulaza chini, manake ni tukio la mwisho, si kwamba ndio limetokea ghafla.
Ndio. Amina. Amina.
Kazi yake ilishaanza, kazi yake ilishaendelea.
Kabisa. Kabisa.
Hata hapo ulipokaa unaweza kujiona uko na amani, kama uko na ushindi, lakini yuko mauti kwa siri inatembea, inakuwinda, inakuvizia ili ipate kukuangamiza.
Ndio. Oh. Ndio. Amina. Ndio. Amina. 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 Kabisa.
Kwa hiyo mauti inapotokea, mtu akafa ghafla, watu wengi wanasema mengi, wanatamka vitu vingi.
Amina. Ndio. Wanasema, wanatamka.
Imekuwaje mpendwa amekufa ghafla?
Ndio. Ndio.
Hapana, hajafa ghafla.
Hapana. Kabisa.
Shetani alishaanza kumuwinda, kuweka mitego.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anaponaswa kwenye mtego wake, yeye anamalizia kuchinja tu, anamalizia kuchinja tu.
Amina. Kabisa.
Ndio maana leo tunapewa ujumbe wiki iliyopita, tuache utoto, kwa kuwa kuna mauti inayokuwinda pasipo wewe kujua.
Kabisa. Ndio. Amina. Tuache utoto. Amina. Ndio. Ndio.
Iko mauti inayoniwinda pasipo kujua.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Nitawezaje kushinda?
Amina.
Nitawezaje kupambana?
Amina.
Yesu anasema, Yohana alipokuwa katika kisiwa cha Patmo, anaonyesha farasi wanne, anaonyesha wanyama wanne.
Anasema. Ndio. Ndio. Anaonyesha.
Huyu farasi wa kwanza ni farasi mweupe, na yeye aliyempanda alikuwa ni mwaminifu, ndio Jesus mwenyewe kutetea haki ya wateule wake.
Anaonyesha. Ndio. Amina. Ndio. Kabisa. Amina. Amina. Amina.
Vita vinapoinuka, farasi mweupe anainuka kukupigania, anainuka kukushindania.
Ndio. Amina. Anainuka. Anainuka.
Hata maadui wanapoinuka, farasi mweupe anasimama mbele yako, anasimama kukupigania.
Ndio. Oh. Anasimama. Amina.
Hata maadui wanapoweka mauti, farasi mweupe anatengua, anapindua, maana yeye ni mfalme wa haki, akitetea wateule wake, akitetea makuhani wa Kristo.
Amina. Ndio. Anatengua. Anapindua. Amina. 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 Amina.
Tunaona farasi mwingine aliyepewa alikuwa ni farasi mwekundu, naye alikuwa na rangi nyekundu.
Amina. Ndio. Amina.
Alishika upanga wa vita, aliinua upanga wa vita, aliwakilisha vita.
Amina. Ndio. Amina.
Yohana kwenye kisiwa cha Patmo, Bwana anamfunulia.
Amina. Ndio.
Tunaona farasi watatu ni farasi mweusi, yeye kazi yake ni kuleta baa la njaa.
Amina. Amina. Ndio. Amina.
Unapoona hauna chakula, ni farasi mweusi, amefinya, amekamata baraka zako, uchumi wako.
Amina. Kabisa. Amina. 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 Amina.
Unapolia njaa, pigana na farasi mweusi, pigana na farasi mweusi, anaachilia chakula chako.
Ndio. Pigana. Pigana.
Kumbe mauti anaweza kupanda farasi na kukufuatilia. Mkato. Mauti ina uwezo wa kutawala familia nzima, vizazi na vizazi. Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 14. Fungua semi. Walakini mauti Ilitawala tangu Adam mpaka Musa mkato, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adam mkato, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Funga semi nukta. Inayo uwezo mkubwa wa kukusumbua na kuingia katika maisha ya mtu na kuanza kuangamiza vitu vyake taratibu nukta. Utashangaa katika familia kuna vifo vinavyofanana kama vile ukimwi mkato, ugonjwa wa moyo mkato, ajali mkato, vifo vya ghafla nukta. Au familia zingine huwa wanakufa kiuchumi ghafla mkato, wanafilisika kiajabu nukta. Kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 21, fungua semi. Kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu mkato, imeingia majumbani mwetu nukta mkato, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje mkato, na vijana katika njia kuu. Funga semi nukta. Vijana wanakufa mapema kabla ya umri mkato. Hapo unajua hii familia imetawaliwa na mauti nukta. Ni utawala kamili wenye mamlaka juu ya hiyo familia au juu ya mtu fulani mkato. Hapo hakuna uchawi, ni kazi ya mauti yenyewe.
Inao uwezo mkubwa wa kusumbua na kuingia katika maisha ya mtu na kuanza kuangamiza vitu vyake taratibu taratibu.
Ndio. Amina. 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 Ndio. Ndio.
Unajua mauti aji kwa pupa, anaweza kaja hata hapa.
Yes. Kabisa. Anaweza.
Wewe umechelewa sana, njoo nikutoe hapa, twende huko nje.
Anaweza. Ndio.
Na kule nje hata kuangamiza kwa haraka, atakuachilia na baraka zako, mambo yako yatafunguka, kila kitu kitaenda.
Ndio. Oh. Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Ukajiona nilikuwa nachelewa mahali pale, kumbe kwa siri anakutafuna taratibu taratibu, anakumeza taratibu taratibu.
Amina. Oh. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Kama ni kucha anatafuna kucha taratibu, kama ni tumbo anashughulika taratibu taratibu, aji kwa ghafla, taratibu taratibu.
Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa. Amina. Amina.
Hapa ndipo tulipopigwa giza.
Ndio.
Kama angekuwa anakuja kwa ghafla, watu wangeliogopa, watu wangeliofu.
Amina. Kabisa. Kabisa.
Lakini mauti anapoingia ndani ya mtu, kitu cha kwanza anakupa jeuri, anakupa kiburi, anakupa dharau.
Ndio. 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 Ndio.
Hata kama ukipewa maonyo unasema hao ma DPP watanieleza nini?
Oh. Unasema kabisa.
Wataniambia nini?
Kabisa.
Kiburi kimeinuka, mimi ni mzima, hakuna mahali skrepa inakwaruzana kwaruzana, mbona niko na afya?
Ndio. Oh. Ndio. Amina. Amina.
Lakini sikia, mauti anatafuna taratibu taratibu.
Sikia. Sikia. Anatafuna.
Nani alimleta mauti kwako? Kiulizo. Wachawi wana uwezo wa kukutumia huyo kiumbe kukumaliza nukta.
Ndio. Kukumaliza. Ndio.
Anaweza pia kufanya kazi kwa kujituma mwenyewe kutokana na dhambi za mtu au dhambi za mababu katika vizazi vilivyotangulia nukta.
Ndio.
Kitabu cha Warumi 6 mstari wa 23, fungua semi. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti nukta mkato, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Funga semi nukta. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15:21, fungua semi.
Ndio.
Maana kwa mauti ililetwa na mtu mkato, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Funga semi nukta. Mtu huyu anaweza kuwa ni ndugu au mkuu wa familia aliyejichanganya na makafara kuangusha, kuwaunganisha wote katika bonde la uvuli wa mauti nukta. Mnakufa mapema au mnakuwa ni watu ambao hamwezi kudumu katika ndoa. Ni lazima ndoa ikifikia muda fulani inakufa nukta. Kazi zenu zinakufa na wote wanazeeka au kustaafu wakiwa hoi nukta. Kosa la mtu katika ukoo linaweza Kukaribisha taabu ya mauti kila uendako, hata ukimbilie Uingereza, huyu kiumbe hakuachi.
Ndio.
Nukta. Kitabu cha Warumi sura 5 mstari wa 17, fungua semi. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, mkato, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema, mkato, na kile kipawa cha haki, mkato, watatawala katika uzima kwa yule mmoja, mkato, Yesu Kristo. Funga semi nukta. Katika ndugu zako wapo ambao bado wanaenda kwa waganga hata leo, mkato, wapo wanatolea kafara miungu, mkato, wapo wanaofanya ibada za wafu, mkato, wapo wanaopenda kuaga maiti wasizozijua, mkato, wapo wanaopiga bao, mkato, kuloga au kupenda kuongea na wafu, nukta. Kwa makosa haya yote imekuwa chukizo kwa Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 18 mstari wa 10 hadi wa 13, nukta.
Swali la kujiuliza, ni nani alimleta mauti kwako?
Yes. Yes.
Ni nani alimleta mauti kwangu?
Yes.
Manake huyu mauti hakuja hivi hivi kwako, alitumwa na mtu.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Huyo ni mauti wa kwanza, anayetumwa na jirani yako, anayetumwa na rafiki yako, anayetumwa na mchawi wa ukoo.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Huyo ni mauti aliyetumwa.
Kabisa.
Na yuko mauti ambaye ulimtafuta mwenyewe kwa kutenda dhambi.
Ndio. Kabisa, kabisa. Ndio.
Huyo mauti naye anakutafuna kimya kimya.
Kabisa.
Ameni za washindi.
Amina.
Ameni za washindi.
Amina.
Lakini huyu mauti aliyetumwa na mtu, huyo mtu aliyekutumia hiyo mauti, leo lazima tumwamuru hiyo mauti imurudie.
Ndio. Amina. Ndio. Ndio. Leo. Leo.
Wako wapi watu ambao wako tayari kurudisha mauti waliokutumia?
Yes. Ndio. Ndio.
Mauti ya ndoa, hauna amani kwenye ndoa, kila siku ni ngumi.
Ndio. Ndio. Oh, Jesus.
Hiyo mauti iamuru wao wakapigane wenyewe.
Ndio. Kabisa kabisa.
Hiyo mauti waliokutumia leo ichomoke, ikawarudie wenyewe.
Ndio. Ndio. Oh. Kabisa.
Sema kama ni dhambi nilitenda, Yesu anisamehe ili mauti niachilie.
Kabisa.
Kama nilitenda uovu, Yesu anisamehe ili mauti niachilie.
Ndio. Kabisa.
Kuna mauti zingine zimetung'ang'ania kwa sababu hatujatubu sawa sawa.
Amina. Ndio. Yes. Kabisa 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 kabisa.
Kuna dhambi zimetung'ang'ania, tunapokemea mauti hazitoki.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kumbe silaha ni kuingia katika maombi ya toba.
Oh. Amina.
Ukitubu kikweli kweli, hiyo mauti itaondoka yenyewe pasipo kuwekea hata mkono, pasipo kuwekea hata mkono.
Amina. Ndio. Itaondoka. Amina. Amina.
Unapoomba rehema, Mungu ni wa rehema, kama alivyomsamehe Bartimayo, akamwambia mwanangu, nimekusamehe, uwe mzima tena.
Ndio. Amina. Ndio. Akamwambia. Akamwambia. Amina.
Maanake magonjwa yalipotoka na kusamehewa alisamehewa, na wewe unaposamehewa na mauti inaondoka.
Ndio. Amina. Ndio. Inaondoka.
Mauti nyingine ni ya mababu zetu waliotangulia vizazi na vizazi.
Ndio. Kabisa kabisa. Yes.
Ndio maana hapa kanisani sio pa kuigana.
Kabisa.
Huwezi kujua babu yangu mimi alikuwaje, kwenye ukoo wetu tulikuwaje.
Ndio, ndio. Kabisa.
Jamani, tumekutana Boko Yerusalemu, hatujuani tulikotoka huko.
Ndio. Kabisa.
Vita unaopigana imeanzishwa na babu wa kwanza.
Amina. Ndio.
Babu wa kwanza alikuwa ni hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Amina. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Sasa ile mauti inakufuatilia wewe mjukuu wake.
Ndio. Hapo sasa.
Haleluya.
Amina.
Sasa mtu wa namna hii akiokoka, unamkuta na yeye amekuwa ni mwindaji wa wainjilisti, ni mwindaji wa wazee wa Kristo, ni mwindaji wa mapipi, ni mwindaji wa madipipi.
Ndio. Ndio. Amina. Amina. Kabisa. Amina. Kabisa. Amina. Kabisa. Amina. Kabisa.
Akiinuka anamcharanga na wembe.
Ndio. Kabisa.
Si kwamba ni wao, ni vile vizazi vilivyotangulia, ile roho zinawafuatilia.
Ndio. Vizazi. Ndio.
Waambie wewe babu, Nishakukataa wewe mzimu, nishakukataa.
Oh. Oh, ndio, ndio.
Mimi nimemwamini Yesu, nimeamua kumfuata Yesu.
Amina, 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 ndio, amina, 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 amina.
Yoshua anasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Mimi na nyumba yangu na watoto wangu nimechagua kumtumikia Jesus only. Acha kunifuatafuata, acha kunifuatilia, nimekataa kazi zako.
Acha, acha, ndio, amina.
Sasa unapokubali unajikuta tu umekuwa ni mtu wa kupambana na watumishi ndani ya kanisa.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Njia ya mauti. Kujua kwamba mauti ni kiumbe mwenye roho kamili, ndani ya mabano roho ya mauti. Kuna njia yake, nukta. Na mwanadamu ukajichanganya kupita njia hiyo, ndipo na yeye anakupitia, maana ni njia yake rasmi, nukta. Anapata uhalali wa kukupitia, nukta. Kitabu cha Yeremia sura 21 mstari wa 8, fungua semi. Nawe waambie watu hawa, mkato, Bwana asema hivi, mkato, tazama naweka mbele yenu njia ya uzima, mkato, na njia ya mauti, funga semi, nukta. Jiulize, ukoo wenu unatembea kwenye njia ipi? Kiulizo. Unapopita njia ya mauti, ni lazima mauti akuzoee, hauwezi kuishi, nukta. Ni bonde la uvuli wa mauti, ndani ya mabano, kitabu cha Zaburi 23 mstari wa 4. Kila kitu kimefunikwa na roho ya mauti, nukta. Mtu anayepitishwa njia hii ni mtu mwenye hofu masaa yote, mkato, hana amani, mkato, anaumwa mara kwa mara, mkato, kila anachojaribu kinaharibika, nukta. Anaanza watoto lakini wanaharibikiwa karibu wote, ndani ya mabano, wezi, mkato, makahaba, mkato, watumiaji wa madawa ya kulevya, nukta. Ni mtu mwenye ndoto mbaya sana za kutisha viumbe wakubwa, nukta. Kitabu cha Ayubu sura ya 2 mstari wa 7, fungua semi. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, mkato, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hadi utosi wa kichwa, funga semi, nukta. Ayubu alipitishwa katika njia ya mauti, akaonja mapigo ya mauti, kila kitu kiliharibika, ndani ya mabano, watoto, mkato, ndoa yake, mkato, mifugo yake na mali yote, hata mwili wake ulipigwa sana na magonjwa, nukta. Tena mauti anatamba kabisa kwamba anakujua na anakufuatilia kwa karibu, nukta. Kitabu cha Ayubu 28 mstari wa 2, fungua semi. Uharibifu na mauti husema, mkato, tumesikia habari zake kwa masikio yetu, funga semi, nukta.
Amen.
Amina.
Amina.
Njia ya mauti.
Yes.
Kujua kwamba mauti ni kiumbe mwenye roho kamili.
Yes.
Roho ya mauti kuna njia yake.
Ndio. Yes.
Mwanadamu ukajichanganya kupitia njia hiyo, ndipo na yeye anakupitia, maana ni njia yake rasmi.
Yes. Yes. Kabisa. Yes.
Haleluya.
Amina.
Sema ameni za washindi.
Amina.
Lazima tutambue njia ya mauti.
Ndio.
Hii njia nayoiendea ni njia ya uzima ama ni njia ya amani?
Yes. Amina. Ndio.
Kwa hiyo kuna watu wanatembea, wanajua kabisa maisha yao yote wamechagua njia ya mauti, ili asipite peke yake, anakuwa na ushawishi ili afe na wengi.
Yes. Amina. Amina. Ndio. Amina. Kabisa. Ni kweli kabisa.
Kama shetani mbinguni alishaporomoshwa, anajua raha ya mbinguni.
Ndio. Ndio. Oh.
Alipotupwa duniani, anajua kabisa hii njia niliyoichagua ni njia ya mauti, ili nisiangamie peke yangu, Ana ushawishi mkubwa, ana ajenda kubwa, ili akokote maelfu na maelfu awapeleke kuzimu.
Ndio. Yes. Yes. Kabisa. Ndio. Kabisa. Kabisa. Ndio. Kabisa.
Hata rafiki yako ulionaye lazima umpeleleze, umkague, mpelelezane.
Ndio. Umpeleleze. Ndio. Yes.
Rafiki yangu ana njia ya uzima ama ana njia ya mauti?
Oh. Ndio. Ndio.
Ukitembea na rafiki njia yake ni ya mauti.
Ndio. Amina.
Shetani anapopita kuvuna mavuno yake, na wewe utavunwa.
Ndio. Ndio. Na wewe.
Ndio huyo ambao madipio tunasema kila siku, urafiki ndani ya kanisa umeanzia wapi?
Yes. Ndio. Hapo sasa.
Sio wote wanasema Bwana Bwana, Yesu Yesu.
Kabisa, kabisa. Ndio.
Wengine ni maspecialisti, walishajua njia yao, hawana tumaini tena.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Hapa amekuja kujificha kama kimvuli, anakokota maelfu na maelfu awaweke kwenye njia ya mauti.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Leo toka huko, ama huko, ama huko, tambua hiyo njia uliyoichagua haimpendezi Jesus only.
Oh. Ama. Ama. Amina. Amina. Amina.
Maana tunakumbushwa kuwa macho.
Yes.
Tuendelee kuana.
Amina. Kukuweka katika njia ya mauti. Shetani anapenda kukudanganya ukaacha ibada na kukutoa kwenye wingu la Jesus Only, ukadhani uko njia sahihi, kumbe upo hatarini. Nukta. Ukaona unafanya biashara bila ya kumtegemea Jesus Only, kumbe kuna mtego na tanzi za mauti mbele, ni giza.
Ndio.
Nukta. Kazi zenu mziweke wakfu kwa ibada na zaka, kato itakuwa salama. Nukta. Zaka ni ulinzi kamili wa kazi na uchumi wa mtu. Nukta. Kitabu cha Mithali 16 mstari wa 25, fungua semi. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, nukta mkato, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Funga semi nukta. Kitabu cha Mithali 14:27, fungua semi. Kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima, mkato, ili kuepukana na tanzi za mauti. Funga semi nukta. Mithali 11:19, fungua semi. Haki huelekea uzima, nukta mkato, afuataye maovu hufuata mauti yake mwenyewe. Funga semi nukta. Tumepewa funguo za kukutoa kwenye njia ya mauti, kuwaingiza wana wa Jesus Only katika njia ya uzima. Nukta. Waliotaka kula nyama yako wataliwa wao. Waliotaka kula nyama yako wataliwa wao, na wengine watakulana wenyewe kwa wenyewe.
Wataliwa wao.
Waliomgeuka Ayubu walikuwa ni watu wa karibu kabisa. Nukta. Walishindwa. Nukta.
Haleluya.
Amina.
Sema ameni za washindi.
Amina.
Waliotaka kula nyama ya kwako watakwenda kulana wao kwa wao, watakwenda kupigana wao kwa wao, watakwenda kupigana wao kwa wao.
Ndio. Ndio. Oh. Kabisa. Kabisa.
Waliotaka nyama yako iliwe, tunawatangazia leo, tunawatangaza hapa, wao kwa wao, kule kijijini, kule barabarani, mtaani kwenu, wao kwa wao wapigane, wao kwa wao wagongane.
Ndio. Amina. Ndio. Oh. Ndio. Amina. Amina. Oh. Ndio.
Haya, wagonganishe,
Oh.
wagonganishe, wapiganishe. Hiyo mikono yako sijaielewa vizuri.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Sikia nikwambie, wewe mwenyewe kama ni mtaalamu huwezi kugonganisha mikono.
Yes. Ndio. Kabisa.
Unasikia watanikamata jioni. Hebu inua mikono yako juu, hebu gonganisha mikono yako juu, sema wao kwa wao, wao kwa wao, wapigane wao kwa wao, wenyewe kwa wenyewe, wagongane.
Ndio. Gonganisha, gonganisha, gonganisha.
Namna hiyo.
Yes.
Amen. Nimekwambia kipeperushi hiki.
Ndio.
Unakionaje?
Unakionaje?
DPP
Mwezi wa 9, namba 9, karama 9 ziko kazini, zinachapa kazi.
Ndio. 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 Ndio.
Mwinjilisti anachapa, mwinjilisti anapigana, nabii anapigana, mwalimu anapigana, kuhani anapigana.
Oh. Ndio. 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 Ndio.
Watashindwa tu, watapigwa tu.
Kabisa kabisa kabisa. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Karama 9 ziko kazini. Ni mwezi wa vita, ni mwezi wa ukombozi.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kila kilichoibiwa kitarejeshwa, kitarejeshwa.
Ndio. Amina. Amina. Kanisa sema amina kubwa. Mama mteule na bimke askofu, ibada yetu ya leo ni nyepesi kweli kweli. Nao watesi wetu kupitia maombi ya leo wataipata. Hebu sema kitaeleweka.
Haleluya.
Amina.
Amesema kazi zenu msiweke wakfu kwa ibada na zaka, itakuwa salama.
Yes. Kabisa. Amina. Kabisa.
Lakini kuna kipengele kimoja hapa ambacho amesisitiza.
Ndio.
Ukaona unafanya biashara bila kumtegemea Jesus only.
Yes. Yes.
Manake ni kwamba unapoacha ibada umetegemea akili zako, umetegemea nguvu zako.
Amina. Ndio. Ndio.
Sasa yanapokuja mabaya, Yesu naye anakaa pembeni.
Yes. Kabisa, kabisa.
Ameni za washindi.
Amina.
Ili mambo yetu yaende mbele, tuyaweke wakfu kwa Jesus only.
Ndio. Amina.
Ameni za washindi. Na tunapotoa zaka yenyewe imejieleza, mimi nitamkemea yule alaye, yule mharibifu.
Amina. Ndio. Imejieleza. Amina. Amina. Amina.
Kama biashara zetu zinashambuliwa, tukae tujiangalie, je, zimekuwa uaminifu katika zaka?
Amina. Ndio. Amina. Yes, yes, yes.
Unajua uchumi mwingi unaoshambuliwa, hata kama ukienda kwa ma-DPP niombee, silaha kubwa ni kutoa zaka.
Amina. Ndio. Kabisa. Yes. Kabisa. Kabisa.
Haleluya.
Amina.
Wangapi leo wametoa zaka? Inua mikono juu.
Punga mkono wako juu. Tuliotoa zaka sabato ya leo.
Jana nilikuwa naongea na watu pale bondeni.
Yes.
Kuna watu wako wengi ni watoto kilo kwenye zaka.
Ndio. Kabisa.
Tangu anaanza January mpaka Disemba, zaka yake ni 500 tu.
Ndio. Amina. 500, 500, 500.
Ni 500 tu. Ni 500 tu. Maana wewe ni mtoto mchanga, akui aongezeki.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kanuni ya zaka, leo utatoa milioni, kesho utatoa pengine 800,000, kesho pengine 300,000, kwa sababu kadri Mungu anavyokubariki ndivyo unavyomtolea Bwana.
Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amina.
Kama wewe unatoa 500, 500, 500, umekubali mwenyewe kwamba wewe ni mtoto mchanga.
Amina. Ndio. Kabisa. Hapa amina sijui kama zipo.
Hey.
Mtazame jirani yako mwambie halo.
Unajua mzee alipozungumzia habari ya utoto mchanga, twende mapana.
Yes.
Kama unatoa tu 500, 500, ina maana Mungu anakupaka tu shilingi ngapi?
Ndio. 500.
5,000.
5,000.
Kuanzia Januari mpaka Disemba anakupaka tu 5,000.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Sema ameni za washindi.
Amina.
Kwa ili tuongezeke, kama ujumbe wa Jumapili ulionenwa kupitia kinywa cha DPP, tunapoongezeka na Mungu anatuongezea, anatujaliza zaidi, mipaka yetu inatanuka, uchumi wetu unaongezeka.
Ndio. Amina. Amina. Yes. Kabisa. Kabisa. Ndio. Ndio.
Lakini mara nyingi tunafunga wenyewe.
Amina. Tunafunga.
Kazi ya mauti ni kukutenga. Mauti inapoingia nyumbani kwa mtu, ndani ya mabano, familia au ukoo, kazi yake ni kukutenga na baraka za Jesus only, kukuondolea kila kitu unachopewa. Nukta. Watu wengi wanatafuta sana kwa bidii, lakini sababu ya kiumbe mauti wameshatenganishwa na vitu vyenye uhai. Nukta. Kitabu cha Ufunuo sura 21 mstari wa 3 hadi wa 4. Fungua semi. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, mkato, tazama, mkato, maskani ya Mungu ni pamoja na mwanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, mkato, Nao watakuwa watu wake. Nukta. Naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Nukta. Naye atafuta kila chozi katika macho yao. Mkato, wala mauti haitakuwapo tena. Nukta mkato.
Ndiyo.
Wala maombolezo.
Wala maombolezo.
Mkato.
Ndiyo.
Wala kilio.
Wala kilio.
Wala maumivu hayatakuwapo tena. Nukta mkato.
Ndiyo.
Kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Funga semi nukta. Ukiwekwa kwenye maskani ya mauti au njia ya mauti, kila kitu kinaharibika.
Ndiyo.
Nukta.
Ndiyo.
Kitabu cha Warumi 8:38-39. Fungua semi. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba mkato wala mauti, mkato wala uzima, mkato wala malaika, mkato wala wenye mamlaka, mkato wala yaliyopo, mkato wala yatakayokuwapo, mkato wala wenye uwezo, mkato wala yaliyo juu, mkato wala yaliyo chini, mkato wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kukutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Funga semi nukta. Leo Jesus Only atarudishia watu tumaini la kuishi tena. Wana wa manabii walishawekewa kiumbe mauti sufuriani. Ile roho ya mauti ilikuwa tayari kuwameza. Nukta. Lakini Elisha alifanya kazi kuwapa chakula safi cha uponyaji na kuondoa kabisa mauti. Nukta. Wakaanza kufanya kazi za Yesu kwa nguvu sana. Nukta. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura 4 mstari wa 38 hadi 44. Nukta. Amina.
Haleluya.
Amina.
Leo Jesus Only atarudishia watu tumaini la kuishi tena.
Yes. Amina.
Wana wa manabii waliowekewa kiumbe mauti sufuriani, ile roho ya mauti leo itatoka sufuriani.
Amina. Amina. Ndio. Amina. Leo.
Leo inaondoka sufuriani. Ile ya tumaini lilokuwa limepotea litarejea ndani ya wana wa nabii.
Leo. Amina. Amina. Amina.
Mauti itatoka, mauti itaaga.
Amina. Amina.
Lazima leo mauti ichomoke, mauti iage sufuriani, iondoke.
Leo. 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 Oh. Ndio.
Ndio maana nabii ameleta neno lenye uzima, ameleta neno lenye ufufuo.
Amina. Amina. Amina.
Ile mauti iliyokuwa inatembea kwa siri ichomoke, isichomoke, iondoke, isiondoke.
Amina. Amina. Ichomoke. Ichomoke. Ndio. Amina.
Wanaosema iondoke, piga makofi na vigelegele.
Ndio. Yes, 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 yes.
Haleluya.
Amina.
Wana wa nabii walipokuwa wanakula wakapiga kelele, mauti imo sufuriani.
Ndio. Amina. Amina. Ndio.
Na sisi leo tutapiga kelele mauti imo sufuriani, iliyomeza uchumi, iliyomeza maisha yako.
Leo kabisa. Ndio. Amina. Amina.
Unapopiga kelele inaondoka, inaaga, inama.
Ndio. Inaondoka. Inaaga. Inama.
Piga kelele, piga kelele, sema mauti imo sufuriani.
Oh. Oh.
Haleluya.
Amina.
Leo nabii amemwaga chakula kitakatifu, amemwaga unga kwenye sufuria, na mauti zote zitakimbia.
Ndio. Amemwaga. Ndio. Ndio. Amina. Kabisa. Kanisa sema amina kubwa.
Sema ameni za washindi.
Amina.
Matango mwitu ni moja ya mauti kubwa sana iliyoharibu maisha ya watu, iliyoua watu kiroho.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Ndio.
Watu walishakula matango mwitu wakafa kiroho.
Kabisa. Ndio.
Wewe umepata neema, hauli tena matango mwitu.
Amina. Amina.
Atokee mtu tena akulishe matango mwitu, utamuelewa?
Ndio. Ndio. Huwezi kumuelewa.
Utamuelewa?
Huwezi kumuelewa.
Sema siwezi kumuelewa. Hiyo ni mauti.
Ndio.
Lazima leo tuiamuru iondoke kwa jina la Yesu.
Leo. Ndio. Iondoke. Amina.
Ameni za washindi.
Amina.
Kama leo na sisi leo nabii ameona mauti
Ndio. Ndio. Amina.
Sio jambo jepesi sana uliangalia kwa macho ya kimwili.
Kabisa, kabisa. Yes.
Nabii ameona misiba imefululiza.
Ndio.
Wenzetu pako wako mahospitalini, wako maututi, hatujajua kesho ni nani.
Yes. Ndio. Kabisa.
Hii ni mauti imo sufuriani.
Yes. Kabisa.
Leo Yesu aingilie kati kupitia ujumbe wa leo.
Leo. Ndio.
Nabii amemwaga chakula kinakwenda kutibua kila mauti ya magonjwa, kila mauti iliyosukumwa.
Amina. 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 Amina.
Leo tutapaza sauti hapa, hata kama una ndugu yako amelazwa yuko mkoani, unavyoomba hapa, kule anainuka, kule anatoka.
Amina. Ndio. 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 Oh. Amina. Amina.
Hata kama aliwekewa mipira, unavyoomba hapa, hiyo mauti inachomoka.
Amina. Ndio. Ndio. Inachomoka.
Mwambie jirani sijakuelewa vizuri. Mwambie jirani sijakuelewa vizuri. Sema hiyo mauti inachomoka. Unajua mauti ina masikio na yenyewe inasema nimesikia habari zake, na yenyewe uiambie kwamba leo unabeba vilago, unabeba manyanga yako, utoke ndani ya malango yangu, utoke kwenye biashara yangu.
Kabisa. Yes. Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Kwa nini biashara yangu imedumaa?
Amina.
Kwa nini haikui?
Amina.
Ni mauti imeatamia, lazima leo ichomoke.
Ndio. Kabisa.
Inasikia kabisa, ina masikio.
Yes. Yes.
Hivi unavyosema inasikia.
Inasikia.
Kama aliituma bibi, inarejesha habari kule alikonituma, wamekasirika, wamechukia, nimekuja kukumaliza mwenyewe.
Ndio. Yes. Ndio. Kabisa. Kabisa. Ndio.
Sema Kalambwe mwenyewe. Haleluya.
Amina.
Sema ameni za washindi.
Amina.
Siku moja mtu mmoja
Yes.
alituma kombola.
Yes.
Lile kombola likadakwa juu kwa juu
Yes.
na nabii, afu akaligeuza.
Yes. Ndio.
Manake kila silaha inayofanyika kwako ikigeuzwa, ikirudi kule inakotoka, inaenda 7 mara 70.
Amina. Ndio. Kabisa, kabisa, kabisa.
7 mara 70.
Kabisa.
Yeye kama aliachilia inapiga mwendo wa masaa, sasa kwako inaenda kwa dakika, inakwenda kumpiga adui yako ghafla, kifo cha ghafla.
Ndio. Kabisa. Yes. Yes.
Sema ameni za washindi.
Amina.
Uko tayari ile kombola ile kutupia?
Ndio.
Tuligeuze juu kwa juu, juu kwa juu, juu kwa juu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wako wapi watu hapa walio tayari kugeuza juu kwa juu, lirudi juu kwa juu?
Oh. Ndio. Ndio. Yes.
Sijaona mikono ya watu walio tayari kugeuza juu kwa juu. Haleluya.
Amina.
Piga makofi na vigeregere.
Yes, yes.
Tumalizie kwani.
Kubatilisha agano la mauti.
Sema kubadilisha agano la mauti.
Kubatilisha agano la mauti.
Hiyo ndio juu kwa juu.
Yes. Kuna familia nyingi nimeona zimewekewa maagano na mauti kuwafanya muwe tasa kwa kila kitu. Nukta. Leo tuombe sana kuondoa huyu mdudu, achie watoto mkato, vijana na wazee. Nukta. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:22, fungua semi. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, mkato, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Funga semi nukta. Kitabu cha Isaya 28:14 hadi 18, fungua semi. Basi mkato, lisikieni neno la Bwana, mkato, enyi watu wenye dharau, mkato, mnao watawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu, nukta. Kwa sababu mmesema, mkato, tumefanya agano na mauti, mkato, tumepatana na kuzimu, nukta, mkato. Pigo lifurikalo litakapopita, mkato, halitatufikia sisi, nukta, mkato. Kwa maana tumefanya maneno ya uongo Kuwa kimbilio letu, mkato, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli, nukta mkato. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, mkato, tazama, naweka jiwe katika Sayuni, mkato, liwe msingi, mkato, jiwe lililo jaribiwa, mkato, jiwe la pembeni lenye thamani, mkato, msingi ulio imara, nukta mkato. Yeye aaminie hatafanya haraka, nukta. Nami nitafanya hukumu kuwa ndiyo kanuni, mkato, na haki kuwa ndiyo kitimazi, nukta mkato. Na mvua ya mawe itachukulia mbali hilo kimbilio la maneno ya uongo, mkato, na maji yatagharikisha mahali pa kujisitiri, nukta. Na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, mkato. Tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama, nukta mkato. Pigo lifurikalo litakapopita, mkato, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo, funga semi, nukta. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:54 hadi 57.
Ndio.
Mauti ni adui mkubwa sana kwa mwanadamu, na sasa tumepewa nguvu ya kubatilisha maagano na nguvu yake yote, nukta. Korinto wa kwanza 15:23 hadi 26. Fungua semi. Lakini kila mmoja mahali pake, nukta mkato. Limbuko ni Kristo, nukta mkato. Baadaye walio wake Kristo, mkato, atakapokuja, nukta. Hapo ndipo mwisho, mkato, atakapompa Mungu Baba ufalme wake, nukta mkato, atakapobatilisha utawala wote, mkato, na mamlaka yote, mkato, na nguvu, nukta. Maana sharti amiliki yeye, mkato, hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake, nukta. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti, funga semi, nukta. Katika malengo makuu ya Kristo, kuzaliwa na Roho wa Mungu kukaa ndani yake ilikuwa ni kubatilisha adui aitwaye mauti, nukta. Ni adui aliyeshika na kutafuna maisha watu hatua kwa hatua, nukta. Kupitia Kristo kushinda mauti, sote tumeishinda, nukta. Atoke kwenye maisha yenu wana Jesus only, nukta. Kitabu cha Ufunuo 20:14, fungua semi. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto, nukta. Hii ndiyo hukumu ya pili, yani hilo ziwa la moto, funga semi, nukta. Ma DPP na ma PP wote muwe kwenye mafungo ya siku 3 katika wiki hii kuondoa huyo kiumbe, nukta. Wengine watakaokuwa tayari na nyie mfunge, kila mmoja afunge kwa wakati wake kabla ya Jumapili ijayo, mtaona matokeo, nukta. Amina.